Hivi chukulia mfano umetoka na washikaji mmeenda sehemu ya kula bata. Washikaji wana simu zao, wanajiachia, wanapiga mapicha. Wewe simu yako haikupi nafasi ya kupiga picha kwa sababu ni usiku. Unaona da, bana, hem nipige na simu yako utanitumia. Lakini mwisho wa siku unaona haikai poa, mshikaji anakusumbua sana na hata kukutumia picha. Subiri mwanangu, nitakutumia, kwani wasiwasi wako nini? Alafu bata la jana nakutumia kesho kutwa wala inogi. Sasa leo niko zangu mtaani kama kawaida yangu, napiga story na wadau ambao wanapita mtaani, nataka waniambie kuhusiana na simu yetu wanaionaje. Nataka nitafute wadau ambao. Dada, naomba nikuulize swali. Shika hii simu. Swali langu liko hapa. Hii ni simu yetu mpya. Usitoe hiyo lebo ambayo nimeweka hapa. Nimeweka kwa makusudi ili usijue ni simu gani. Nataka uniambie hiyo simu umekutana nayo sehemu, shoga yako, ndugu yako anatumia. Sawa? Itakushawishi kutaka na wewe kuitumia ama kuwa nayo, na kwa nini? Kwa muonekano.
Yaani kwanza nilivyoangalia kwanza hizi kamera hapa nyuma kwanza zimenishtua.
Macho matatu haya.
Sio poa. Yaani kwa muonekano ni nzuri sana kwa sababu kwanza ni nyepesi. Pili, hizi kamera zake kwanza kali. Yaani kwanza muundo wake tu zilivyokaa. Yaani ni kali nzuri. Yeah.
Kingine?
Nzuri. Kwanza mimi nimependa muonekano wake, jinsi ilivyo nyepesi, kamera zake zilivyokaa ni zimetulia. Tofauti
We ni dada wa pili nimepiga naye story akasifia kitu cha wepesi. Kwa nini mnapenda vitu vyepesi?
kwa sababu nzito zinaboa. Yaani unajua raha ukitaka kuchati kwa muda mrefu, yaani kisimu kikiwa chepesi una enjoy. Lakini sio unashika gobole. Yaani mpaka umalize kuchati vidole vyenyewe I know, ndio maana nikasifia kwamba kwako ni nyepesi.
Ukiangalia kwa nyuma unaweza ukadhani labda kuna cover, lakini hamna cover. Ukiwa nayo utatamani kuweka cover, utatumia hiyo.
Inamaanisha maua sio kwamba ni cover.
Sio maua kwanza. Hii ni leather. Alafu hiyo ni cutting ya design, ni purple. Naamini wanasema ni puzzle design.
Okay. Sasa hapa kuna haja gani mimi hata kuweka cover? Seriously. Kwa sababu imekaa poa. Yaani kwanza mimi mara kwanza nilidhani kwamba ni cover.
Hapana, sio cover.
Ambapo imekaa hii leather yani.
Sio cover.
Oh. Okay.
Nataka nikupige picha, sawa? Hapo hapo. Unaruhusu kwanza.
No, it's okay.
Hii ni usiku na kupiga picha na kitu kinaitwa Super Night. Sawa, weka pause basi. Hii ni picha yako, hebu niambie unaonaje? Ni picha ya usiku.
Yeah. You can't be serious.
I'm serious. Hiyo kwani sio picha yako au nimekuedit?
No, ni picha yangu. Yaani inakuwaje kwamba usiku inatokea hivi?
Kwa sababu ya kamera yake, kamera kali sana, inaruhusu mwanga kuingia vizuri.
Sio poa. Hii simu ni aina gani?
Ni simu yetu. Imepitishwa.
Mwili ina kamera kali.
Bwana, imepitishwa simu yetu imepitishwa na imekaa vizuri sana. Ameshangaa kuona picha yake imenoga, yani imekaa poa kama vile kapigwa na sijui niseme labda Komodo ama Black Magic ama kapigwa na Sony ama Canon, lakini hapana, ni simu yetu ambayo imetumia kamera yake kumpiga picha usiku na imetoka vizuri sana. Mshikaji ambaye unanisikiliza sasa hivi, wewe ambaye unanisikiliza, hii ni simu ambayo kwa mwaka 2023, mwaka ukiisha hauna hii simu, utakuwa umelost kinoma noma. Bana, till next time.